Katika kuhakikisha wananchi wa mkoa wa Ruvuma wanainuka kiuchumi, mbunge viti maalumu mkoa wa Ruvuma Mheshimiwa Jacklin Ngonyani Msongozi amekuja na mpango wa kuanzisha viwanda vya kukamua alizeti katika vikundi 20 ambavyo vipo mkoani Ruvuma na vimegharimu kiasi cha shilingi milioni 400, huku ikitarajiwa tarehe 20 mwezi wa 12 2024 vikundi vyote 20 vitakabidhiwa mashine hizo za kukamua alizeti. Akiongea wakati anakagua majengo ambayo yatafungwa mashine hizo, Mheshimiwa Msongozi amesema kuwa mashine hizo ziwe chachu ya maendeleo katika jamii, ikiwa pamoja na wakulima wa zao la alizeti kutumia fursa ya uwepo wa mashine hizo.
Hatutasita kwa yoyote atakayekwenda tofauti kuiondoa hiyo mashine na kuwapelekea watu wenye uhitaji, sababu nia tunataka mpate tija ambayo tunaikusudia. Muondoke hapa mlipo, muendelee kusonga mbele kiuchumi. Na mnapokuwa nyinyi kiuchumi, manake na halmashauri inaendelea kusogea mbele, kwa sababu hapa hamtakuwa sita tu, mtaajiri watu, si ndio? Wa kusaidia, mwingine kwenda kushikilia hiki, mwingine kwenda kusaidia kusafisha mashine, kufanya usafi humu ndani. Lakini sio hilo tu, itaongeza tija na itachagiza kilimo cha alizeti katika maeneo haya yote. Wote watakuja hapa kukamua alizeti, kuwauzia alizeti. Kwa hiyo itakuza uchumi kwa mtu mmoja mmoja kwenye maeneo haya. Kwa hiyo uwekezaji huu unaokwenda kufanyika sio uwekezaji ambao unahusu watu sita tu.
Hata hivyo, wanakikundi wamezungumza kutokana na uwepo wa mashine hizo inakwenda kuchochea kilimo cha alizeti kwa wingi pamoja na kupata faida kubwa, ambapo hapo awali faida ilikuwa ndogo kutokana na gharama za usafirishaji.
Sisi hapa tunalima sana alizeti. Hata mpaka saa hizi kata za jirani wanalima alizeti, lakini kukamua alizeti mafuta ni Mbinga kwenye magari wala wanatoza nauli nyingi kubwa sana. Safisha alizeti, kurudisha mafuta yenyewe gharama ni kubwa. Kwa hiyo faida ya alizeti kwa ni ndogo sana. Kwa saa hizi tunapopata mashine yetu hapa kukamua alizeti, tutakuwa tunalima alizeti kwa wingi na kupata mafuta kwa wingi na kupata faida ya kikundi. Kwa hiyo sisi wana kikundi tutaweza kusomesha, hela kunayo hospitali na hata kula sukari na mboga, na uzee unaweza kutusaidia.
Tunashukuru sana kwa mradi huu, kwa sababu huu mradi yani sio kama umefungua vitu vingi sana, kwa sababu hapa hamna umeme, pote hapa hamna umeme. Unapofika huu mradi umeme unafika, sio nani tu mashine ya alizeti tu, lakini watu watahamasika kuleta mashine ya kusaga, mashine ya kusaga yako mbali.
Sisi kama mkoa na sisi tunajipanga. Jambo la kwanza tutajipanga kuwapa elimu ya ujasiriamali, kwa sababu inawezekana mkazalisha mafuta lakini msijue soko liko wapi, msijue mpaki kwa namna gani. Sisi tutawapa elimu ya ujasiriamali ili kile ambacho mheshimiwa mbunge amekifanya tukiongezee thamani.
Mimi ni Rosemary Joseph na hii ni Global TV. Kwa habari na matukio, endelea kutazama Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.